Halo na karibu sana katika channel ya Utume na Shuhuda. Ninafurahi sana kwa kuwa umeweza kupata nafasi, na kama kawaida na kuahidi sitachukua muda wako mwingi. Leo ninasukumwa kusema na wewe kuhusiana na Zaburi ya 35. Lakini kabla hatujaendelea mbele, tupate kumwomba Roho wa Mungu aweze kututafsiria maandiko yake matakatifu. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa nafasi hii. Tunakualika mimi pamoja na watazamaji na wasikilizaji wa chaneli hii ukapate kuwa pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akayafasiri maandiko yako ili kila watakayesikia ujumbe huu, Mungu wa mbinguni ukapate kukutana na haja ya moyo wake. Kaa pamoja nasi hata mwisho, ni kwa jina lako Yesu Mwokozi, amina. Ninafurahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe leo Zaburi ya 35. Kwa ufupi, Zaburi ya 35 inatufundisha kumlilia Mungu, kumkimbilia Mungu hasa katika nyakati ngumu za maisha yetu, lakini vile vile pale tunapoonewa na adui ama maadui zetu. Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwamba adui yako, adui yangu ni nani hasa? Kwa kujibu swali hilo nitasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12. Nina Biblia yangu hapa. Inasema hivi, neno la Mungu linasema, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi la uovu, jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala, moja, wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Tunapigana na nani? Tunapigana na jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Hao ndio maadui zetu. Maisha yetu binadamu ni ya kiroho zaidi kuliko tunavyoyaona kwa macho haya ya uchi. Lakini katika macho ya kiroho, katika ulimwengu wa kiroho, kuna roho ambazo neno la Mungu linatuambia hizo ndizo adui wetu wakubwa. Na roho hizi zinatoka kwa adui, na mara nyingi, ama niseme wakati wote, zinatumia binadamu wenzetu, zinatumia viumbe wenzetu, ama vitu ambavyo tunapenda kuvitumia, vitu ambavyo vipo katika maisha yetu ya kila siku, ili kuleta ugomvi, ili kutufarakanisha, ili kututoa katika mstari. Kama Wakristo ni lazima tulijue hili. Nitatoa mfano. Kwa mfano, uko kazini, lakini pale kazini kuna mtu ambaye unaona kabisa mtu huyu ananinyanyasa, hakutendei haki, ni kama anakuchukia, ni kama hakupendi, anakuchongea kwa bosi. Na sio kazini tu, hata kwenye ndoa. Sio kwenye ndoa tu, hata kwa watoto wetu. Roho chafu za mwovu zinaweza kuingia pia kwa watoto wetu, kwa wake zetu, kwa waume zetu, kwa bosi zetu, kwa wafanyikazi wenzetu. Sasa kama jambo ndivyo lilivyo, kwa sababu Mungu ameshatuambia vita yoyote unayopitia katika maisha yako ni ya kiroho. Yaani mtu anaweza akakuchukia bila sababu. Mtu anaweza akakuonea bila sababu. Tunatakiwa kutambua kwamba kuna roho chafu ndani ya huyo mtu. Sasa nitapitia kwa ufupi Zaburi ya 35 tuone jinsi Daudi ambavyo alipigana katika vita hii akimlilia Mungu. Akamwambiaje Mungu? Daudi alimwambia Mungu hivi, nitafunua maandiko. Neno la Mungu linasema, Ee Mwenyezi Mungu, uwapinge hao wanaonipinga, uwashambulie hao wanaonishambulia. Utwae ngao yako na kingio lako, uinuke uje ukanisaidie. Chukua mkuki na sime yako dhidi ya wanaonifuatia. Anasema, niambie mimi ya kwamba utaniokoa, wakaone haya na kuaibika hao wanaonyemelea maisha yangu. Kumbe kuna namna ya kumkimbilia Mungu pale ambapo maadui zako wanakufuata. Daudi hakupigana na adui zake kwa mikono, maana alitambua jambo hili ni la kiroho zaidi. Akamkimbilia Mungu akamwambia, upigane wewe Mungu kwa ajili yangu na hao wanaopigana na mimi. Kwa nini Daudi alisema hivi? Ni kwa sababu moja, ninaamini mimi, Mungu ametufundisha ama ametuagiza tuwapende adui zetu. Tuwapende wale wanaotuudhi na tena tuwaombee. Sasa hebu jiulize, unawezaje kumwombea mtu ambaye anataka wewe utoke katika cheo ulicho nacho? Unawezaje kumwombea? Unawezaje kumpenda? Utampenda na kumwombea ikiwa utatambua kwamba yule mtu yale yote anayoyafanya ni roho chafu iliyoko ndani yake. Yaani adui anatumia binadamu mwenzio, adui anatumia rafiki yako, mke wako, mtoto wako kupigana vita na wewe. Ukishalijua hilo, utaomba sala ya Daudi na adui yako utaweza kumpenda, utaweza kumwombea yule unayemwita adui. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atuongoze kulijua hili, kulitambua, lakini vile vile tujifunze ama Mungu atufundishe namna ya kukimbilia zaidi kwake, ya kutoa ruhusa kwamba Mungu pigana na huyo kwa sababu anayepigana na wewe ni roho chafu iliyoko ndani ya yule mtu, ndio inapigana na wewe kupitia yeye. Kwa hiyo ukimwomba Mungu apigane na hiyo roho inayokunyemelea, inayokufuatia, binadamu hatuwezi kupigana vita ya kiroho kimwili, tunaipigana kiroho. Na kiroho ni wapi? Ni magotini kwa Mungu aliyetuagiza ya kwamba ninyi vita vyenu sio vya nyama, sio vya nyama na damu kwa mwili, sio vya bunduki, sio vya kisu, sio vya wembe wala vya ngumi. Vita vyenu ni vya kiroho. Vita ya kiroho unapigana kiroho, kama Mungu alivyosema, mambo ya kiroho ni ya kiroho. Basi mpenzi mtazamaji, asante sana kwa wakati na siku ya leo. Ninaomba sana Mungu akubariki, akufundishe kumuona adui katika hali ya kiroho zaidi kuliko kumuona kwa macho ya nyama. Asante, mpaka wakati mwingine. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Nikutakie neema na baraka za Bwana. Asante.